Namshukuru Mungu nimekuja leo kuchukua fomu kwa ajili ya mchakato ambao umeanza kumpata mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi katika ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo nimekuja kuchukua fomu leo na niseme tu hii ni hatua ya awali ya kumpata mtu ambaye atateuliwa na chama kwa ajili ya kuwakilisha nafasi ya ubunge katika jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo kwa leo sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tu kwamba nimechukua fomu, nitaijaza na nitairudisha. Kitakachofuatia ni kuacha michakato iendelee. Nafikiri baada ya hapo ndo nitakuwa na kusema.
Ninaitwa Advocate Gwajima. Advocate Metusela Gwajima. Nimechukua fomu leo ya kutia nia kugombea ubunge wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo muda umefika, hayawi hayawi, mwisho yamekuwa.
Sasa kwa nini labda umeamua kuchukua fomu hiyo na wakati kakako naye kachukua fomu, nyinyi familia moja?
Demokrasia inamhitaji kila mmoja aweze kuamua. Mimi ni advocate, yeye ni askofu. Kwa hiyo yeye kaamua kuchukua kugombea ubunge na sababu zake. Mimi Advocate Gwajima nagombea ubunge nikiwa na sababu zangu. Kwa hiyo ni tofauti. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, advocate, ndio maana nimechukua fomu ya kugombea ubunge.
Lakini wewe sababu ni wanafamilia, kakako before alisema kwamba hatogombea ubunge wala urais kwa sababu atajishusha hadhi. Wewe unasemaje hilo?
Siwezi kumsemea, hata mimi nilisikia kwamba yeye ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mbunge, lakini ghafla kabadilisha gia angani kagombea ubunge. Sasa siwezi kumsemea, nadhani yeye anaweza kajibu vizuri zaidi. Mimi najisemea mimi, kada wa Chama cha Mapinduzi asiyebadilika, wakili wa kujitegemea, ndio maana nimechukua ubunge, nimechukua fomu ya kugombea ubunge.
Kampeni zikiruhusiwa, kuna vijembe mbalimbali wanatupiana kama watia nia au wagombea. Utaweza sasa kutia vijembe vijembe kwa kaka?
Muda ukifika yatajulikana hayo. Sasa hivi ni kuchukua fomu. Muda ukifika yatajulikana.
Na kwa nini umepata msukumo wa kuchukua fomu labda kugombea jimbo la Kawe?
Nimejiandaa. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi nisiyebadilika, mchana, usiku, mvua, masika, kiangazi. Advocate Gwajima anajulikana kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi asiyebadilika.
Kama mlivyoona, nilichukua fomu kwa hilo hilo lengo ambalo watu wote mnalijua, na leo nimerudisha fomu. Basi niko tayari sasa sawasawa na taratibu zote za Chama cha Mapinduzi ili kwamba hatimaye tufikie mwisho wa mchakato huu.
Labda katika kuziangalia fomu hazikupa tatizo lolote kwa ajili ya kuzijaza?
Naona fomu za chama chetu zimekaa vizuri, ziko straightforward, hazina kona wala kushoto kulia. Fomu zimekaa vizuri na zimejazwa sawasawa, kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Leo kuna Gwajima mwingine amekuja hapa, labda unamuongeleaje mdogo wako naye kachukua fomu?
Mimi naitwa Askofu Gwajima, hilo ndio jina langu. Majina yanafanana kama ambavyo Masawe inaweza kufanana au Inkia, kwa hiyo hiyo haina neno. Mimi ni Askofu Gwajima.
Labda ni kipi kimekusukuma mpaka ugombee ubunge jimbo la Kawe?
Nisiseme kwa sasa hayo kwa sababu yana wakati wake. Msukumo upo mkubwa, lakini kwa sasa hivi yana mahala pake na wakati wake. Asante sana.
Naitwa Leonard Manyama, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kawe. Ninaamini ndugu zangu wanahabari, tutaongea mambo mengi sana mara baada ya mchakato wa ndani ya chama changu cha Mapinduzi kukamilika. Kwa sasa hivi itoshe kusema tu nimechukua fomu kama ratiba ilivyotolewa na chama changu, na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nimeona na mimi nitumie fursa hii ya kidemokrasia ndani ya chama changu cha Mapinduzi, lakini mambo mengine yote tutaongea pale mchakato wa chama utakapokamilika, ikiwa chama changu kitaniteua na kunipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa nafasi ya ubunge jimbo la Kawe. Asanteni sana.
Majina yangu naitwa Salome Andrew Komba. Nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge jimbo la Kawe, na yote ni kwa ajili ya kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi na hasa kumsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anayofanya. Kwa hiyo nimeamua nichukue fomu kwa ajili ya kuunga mkono kazi anazofanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Juzaima Waziri. Namshukuru Mungu siku ya leo nimefika hapa, nimechukua fomu kugombea jimbo la Kinondoni. Kwa sasa hatuna la zaidi, mchakato umeenda vizuri.
Tutarudisha kesho. Mambo yamebadilika kwa utawala huu wa Magufuli. Tumeambiwa tujitathmini kwa nafasi yetu, tumeangalia tunaweza.
Naitwa Shoma Sanguti, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Habari za jioni. Nafikiri kila mmoja hapa amekuja anataka kufahamu mwendelezo wa wanachama na makada wa CCM waliojitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba kugombea ubunge. Leo tarehe 15 jimbo la Kawe, wagombea waliochukua fomu za kugombea ni 55. 55 kwa jimbo la Kawe, lakini jimbo la Kinondoni wamechukua watu 27. Kwanza Kawe kwa maana ya Chama cha Mapinduzi miaka 10 mbunge ni wa Chadema, sio wa CCM. Hilo jambo la kwanza ambalo wana CCM limewavuta waende wakagombea. Jambo la pili ni mbunge aliyopo wamekuta haendani na watu. Kwa kila mmoja anatamani ile hii bahati iwe yake, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wamewavuta, wamevutika na utendaji wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi wamejitokeza. Jambo la nne, Kawe ni hata matawi yake ni mengi sana kuliko jimbo lingine ila Kinondoni.